Nani? Kristo kwa mti wa kati kati. Huyu alikatalia kwa hii mti yake ya kufurahisha macho. Huyu alikuwa amekula matunda ya kufurahisha macho kwa dunia. Kiona simu ya mwenyewe anaiba, kifanya hivi anafanya. Ni mti wa kufurahisha. Atakufia hapa kwa mti ya kufurahisha. Lakini mwingine akasema, hapana, mimi sitakufia kwa hii mti. Yesu nikumbuke, mimi ni mke wako, nikumbuke. Eh? Nikumbuke mke wako. Jamani, kuna neno ambayo nimeacha ambayo sijajibia, naijibia sasa. Kwa nini Mungu akakubali tu Adamu akule kwanza ndio akuche? Hapo kuna swali jamani. Adamu hangekubali kukula, ninaamini Mungu hangeshuka kuwasamehe. Lakini Mungu alingoja Adamu akikula ndiyo ashuke, kwa sababu Kristo mwenyewe alituambia ni siri ya Kristo na kanisa. Akaendelea kusema ni kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake ataambatana na mke. Hatujagusia hapa, lakini ina maana hivi: Adamu akakubali aache Mungu aambatane na mke wake, kwa sababu ilikuwa imeandikwa Adamu. Kwanza Adamu ndiye alisema kwa sababu ya hii ataitwa mwanamke na baba ataacha mke. Yeye ndio alitangulia hiyo neno. Sasa ili atimize hiyo neno aliyosema, lazima aachane na Mungu akaambatane na mke wake akakula tunda. Haleluya. Na Kristo akaacha baba mbinguni akuja ambatane na mke wake ambayo ni mimi na wewe. Haleluya. Kamwacha mbinguni, kaacha utukufu ili akuje kuambatana nami ajifanye mwenye dhambi ili tupate kuhukumiwa hapa sisi wote kwa msalaba ya kati.